Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Sawa sawa, tunaona pia mechi ya nyumbani ambayo watacheza na TP Mazembe wameipa nguvu sana mapema na wameanza kuuza tickets. Labda ndio mechi ambayo Yanga wao wanaiangalia kama mechi ambayo inaweza kuwapotezea ushindi.
No, wameanza maandalizi kwenye mechi ya away. Hiyo advance party sio rahisi. Mara nyingi sana tumeweza kusikia, ukisikia advance party inaondoka, mara nyingi sana utasikia ni viongozi, lakini safari hii unasikia ni kocha mkuu ananyanyua mguu wake hapa anaenda Tunisia. Ile inaonyesha ni namna gani wako serious na ule mchezo in terms of mazingira, in terms kuna zile dakika 90, in terms kuweza kufanya vizuri. Na ni kupe tahadhari, Yanga wataenda kwa tahadhari kubwa sana because kupata ushindi dhidi ya Club Africain pale away, hata wale wa Tunisia wote watakuwa wanaifikiria hii Yanga ni timu namna gani, ni timu gani. Kwa hiyo itawashtua hata wapinzani ambao wanacheza nao sasa, kama wenzetu Club Africain ambao ni wakubwa kuliko wapinzani wa Yanga ambao wanacheza nao sasa, pengine inaweza kuwashtua kwamba hawa watu wanakuja kucheza nao hapa si timu ya kawaida, ni timu ambayo iko vizuri, tunahitaji kujipanga ili kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo mikakati yao itakuwa mizuri ya kuweza kupata ushindi au pointi moja katika mchezo huo. Kwa maandalizi yameanza katika mchezo huo. Lakini pia mchezo wa nyumbani kwenye mpira wetu wa Afrika ali, ili uweze kufanikiwa haswa kwenye hii michezo ya home and away, ili uweze kufanikiwa lazima uweze kucollect pointi ambazo au uweze kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kama Yanga watafanikiwa kupata pointi 9 hapa nyumbani, wakipata pointi 1 ugenini, obvious watakuwa wamequalify kwenda kwenye hatua robo finali. Kwa hiyo ndio maana pengine wameanza mikakati mapema, maandalizi mapema wakiwa na mchezo wa away, lakini tayari wameanza maandalizi mapema mchezo huku wa nyumbani kuhakikisha TP Ingrid Bar Mazembe akija hapa anaacha pointi 3, au Mazembe akija hapa hawezi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo maandalizi ya ushindi yameanza, au maandalizi ya matokeo mazuri yameanza kwenye mechi ya away ambayo tarehe 12, lakini pia yamekuwa na muendelezo wa kuhakikisha kwenye mechi ya tarehe 19 dhidi ya TP Mazembe wanapata pia matokeo mazuri kwenye mchezo ambao utachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa sawa, tuzungumzie kwa wachezaji ambao wanakosekana, tukianzia kwenye ushindi wa hatua za awali iliyopita walikuwa na Feisal, lakini pia sasa hivi pia wanamkosa tena na Morrison. Kitu gani ambacho wanamiss kutoka kwa wachezaji hawa?
Yes, kuna namna Yanga watamisi huduma ya wachezaji hao wawili. Kwa Bernard Morrison ukiangalia hajatumika effectively kwenye mechi hizi za CAF. Sidhani hata kama amecheza kwenye mechi 3 zimefika. Sidhani, kumbukumbu zangu sioni kama Bernard ameweza kutumika effectively kwenye mechi hizi za CAF hata kwenye mechi 3. Amekuwa naingia toka kwenye timu na bahati mbaya mchango wake haujaonekana kuwa mkubwa kwenye hii michuano ya CAF. Kwenye mechi ya Zalan, kwenye mechi mbili za Zalan, kwenye mechi mbili za Al Hilal, kwenye mechi mbili za Club Africain. Ni mchezaji ambaye impact yake haikuonekana kuwa kubwa. Kwa hiyo nafikiri hata kwa Yanga haitakuwa na athari kubwa kulingana na performance au mchango wake ambao umetoka kwenye hiyo michuano. Lakini uwepo wa Bernard Morrison kwenye mechi hizi za CAF, naamini hata Yanga walimsajili focus yao kubwa ikiwa kwenye hii michuano ya CAF, lakini bahati mbaya kwake mpaka sasa hivi amekuwa na wakati mgumu kwenye hii michuano ya CAF. Feisal Salum Feitoto amekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Yanga kwenye mechi za ndani na mechi hizi za CAF. Kukosekana kwake kuna namna Yanga wanaweza kamisi huduma yake. Lakini story nzuri, tangu Feisal amekosekana kwenye kikosi cha Yanga, ameingia Mudathir Yahya Abbas kwenye eneo hilo la kiungo la Yanga, ameonekana kuweza kuboresha eneo hilo kuweza kuwa bora zaidi. Pengine hata baadhi ya moment ambazo Fei amekuwa akizifanya, wananchi wapenzi wa Yanga, mashabiki pengine wameanza kusahau taratibu taratibu kile ambacho amekuwa akifanya Feisal, ingawa amekuwa akifanya makubwa hasa anapokuwa uwanjani kwenye eneo la kiungo la Yanga. Anaweza kufunga, anaweza kutengeneza nafasi ya kufunga, ni mchezaji hatari. Opponent wanakuwa na wakati mgumu pindi anapokuwa uwanjani, though kukosekana kwake kuna namna Yanga atamiss, lakini kwenye kipindi cha hivi karibuni Yanga wamejaribu kufanya mabadiliko ya wachezaji na mabadiliko ya kikosi ambao wameenda kuziba pengine walau kwa nafasi kadhaa kulingana na kile ambacho alikuwa anakitoa Feisal Salum Feitoto, ingawa kwangu mimi nafikiri Yanga atamisi huduma yake.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.